Kwa jinsi ambavyo imekuwepo hivi sasa na kwa mwenendo ambao Yanga tumekuwa tukiuona katika mechi za hivi karibuni, ni mchezo ngapi tena huo kama sijakosea anakosa clean sheet? Shida ni, tuanzie kwanza kwenye kukosa clean sheet kwa Yanga. Shida ni backline ama ni vile overconfidence kwa goalkeeper wake Ali LUAMBANO?
Nadhani kumekuwa kuna individual mistakes nyingi sana kwa wachezaji wa Yanga. Unajua huu ni katika michezo minne Yanga wameconcede mabao matatu katika michezo minne, kwa maana katika michezo mitatu tofauti Yanga ameconcede magoli. Kwa hiyo ukiangalia kwenye haya magoli ambayo yanafungwa kumekuwa kuna individual errors na sio collective mistake. Unajua kwenye magoli ili yaweze kufungwa kuna vitu viwili vinatakiwa kutokea au vitu vitatu vinatakiwa kuweza kutokea. Kwanza ni ubora wa mchezaji kuweza kufunga, kwa maana ya kwamba kuna goli linafungwa, huoni mtu wa kumlaumu zaidi ya kwenda kumsifia mchezaji ambaye amefunga hilo bao. Lakini kuna makosa mengine ambayo yanafanyika ni kosa la kitimu, ni kosa la timu nzima, kwa maana kwamba tunaita collective mistake, kwa maana safu nzima ya ulinzi imefanya makosa, then mshambuliaji au mchezaji mwingine anaitumia hiyo advantage kuweza kufunga mabao. Kosa la tatu ni individual errors, kwa maana kwamba makosa ya mtu mmoja mmoja, sio kosa la timu, bali ni makosa ya mtu mmoja mmoja ambayo yanapelekea timu kuweza kuconcede bao. Na ukiangalia kwa Young Africans kwenye hii michezo mitatu ambao wameconcede mabao katika michezo yao minne waliocheza, michezo mitatu ndio ambao wameconcede mabao matatu kwenye hiyo michezo, na ni mchezo mmoja tu ambao walipata clean sheet kwenye hiyo michezo. Katika hiyo michezo minne ambayo wamecheza ni dhidi ya JKT Tanzania pekee ndio ambao walipata clean sheet. Kwenye game dhidi ya Young Africans, dhidi ya Ken Gold waliconcede bao. Unaweza kuona pia kulikuwa kuna individual errors ambayo ilifanywa na Djigui Diarra ambayo ilipelekea Young Africans waweze kuconcede bao. Game inayofuata dhidi ya KMC ilikuwa ni kosa ambalo lilifanywa na Ibrahim Abdullah Bacca, alifanya poor clearance, KMC wakaweza kunufaika na ule mpira ambao haukuokolewa vizuri, Redemptus Musa akaweza kuutumia kuweza kufunga bao. Mechi ya leo unaweza kuona pia ni kosa jingine ambalo limefanywa na Djigui Diarra, kwa maana kwamba ilikuwa ni poor catching ambao alishindwa kuweza kuifanya, kwa maana alikwenda kudaka mpira vibaya ambayo imepelekea mpira kuto kunasa kwenye mikono.
Kama ile la Bwenzi Selemani, ehe.
Yes. Ya, ndio hicho ambacho nilikuwa nazungumza. Kwa hiyo kwa maana ukiangalia ni makosa mengi ya individual errors. Na moja kati ya vitu ambavyo walimu pia huwa wanapata shida ni kutibu kosa la mchezaji mmoja mmoja. Ni bora timu iwe ina struggle kwenye makosa ya kimfumo au makosa ya kimuundo, then timu inakwenda kuconcede mabao, mwalimu huwa anarudi kwenye uwanja wa mazoezi kuja kurekebisha hayo makosa. Lakini kwenye makosa ya mtu mmoja mmoja ni ngumu sana kwa mwalimu kuweza kurekebisha, kwa maana ya kwamba mchezaji anaweza kuwa kwenye mazoezi anafanya vizuri yale makosa ambayo unaona kwenye mechi hayafanyi, lakini ukienda kwenye uwanja wa mazoezi ana train vizuri, unampa nafasi kwenye uwanja wa mechi anakwenda kufanya hayo makosa. Hiyo ndio changamoto nyingine ambayo ipo kwa Young Africans. Magoli ya matatu ambayo yamefungwa kwenye hii michezo minne ambayo wametoka kuicheza, yote ni makosa ya mchezaji mmoja mmoja. Hiyo ndio kitu ambacho nadhani hata mwalimu pia kitakuwa kinampa shida sana, ni namna gani ambavyo anaweza kwenda kusolve matatizo ya namna hiyo.
Sawa, huyo ni Ali LUAMBANO akielezea namna ambavyo
Amedeserve kuyapata.
Nira anasema matokeo Mwalimu David Ouma amedeserve kuyapata. Kwa ule msemo kwamba pengine ilikuwa ni nafasi pia kwa Yanga pia kutokana na mahusiano yaliyopo baina ya Singida na Yanga. Juzi tumeshuhudia mchezaji yule Isra akitoka Singida kwenda Yanga, ametoka tena pia mwingine yule Duke katoka Singida kaenda Yanga. Lakini pia tuliona pia Zawadi Mauya wakati ule ametoka Yanga kaenda Singida, lakini sasa hivi Zawadi ameenda kwa mkopo, no, ameenda kwenye dirisha dogo, amesajiliwa na Ken Gold.
Nenda Ken.
Kuna kitu labda pengine Nira kinahusianisha matokeo na ile wachezaji. Wakati ule tulikuwa tunasikia Yanga wamepewa Fei Toto wakati ule, na matokeo ambayo wameyapata leo.
Hapana, mi kwa upande wangu siamini bado hicho kitu, kwa sababu siku zote kuna tafsiri ambayo inasema samaki mkubwa siku zote hula samaki wadogo. Mara nyingi sana tunakuwa tunaamini hivyo kwamba vilabu vikubwa vinasajili wachezaji wa vilabu vidogo kutokana na mfuko wa fedha ambao wanao wao. Kwa hiyo hichi ambacho tunakiona sasa hivi hatuwezi tukakiweka moja kwa moja kwamba Young Africans labda tawi lao ni Singida Black Stars. Hapana, hatuwezi tukasema hivyo. Kwa sababu gani? Young Africans ni timu kubwa kuliko Singida Black Stars, kwa sababu hata hapo katika timu ya Singida Black Stars kuna wachezaji wengi ambao wametoka Singida Black Stars kuelekea kwenye timu zingine. Mfano mwepesi nitakukumbusha ishu ya Habibu Haji Kiombo. Ni mchezaji ambaye ilikuwa tayari ameshasajiliwa na Singida Black Stars, kila kitu mpaka utambulisho wake ulifanyika, lakini baadaye Simba walienda kupresent ofa yao mbele ya Habibu Haji Kyombo. Habibu akaona kwamba ofa hii ambayo wameleta Simba ni nzuri kwangu na inafaa. Singida walikaa chini na Simba wakayamaliza tu kwa maamuzi ya busara, wakamwachia Habibu Haji Kyombo akaenda kwenye klabu ambayo alikuwa na ndoto za kuichezea Simba Sports Club. Kwa hiyo nao vipi pia tuseme kwamba nao Simba ni tawi lao Singida Black Stars. Kwa hiyo samaki wakubwa siku zote wanatumia mwanya wao wa wao kuwa wakubwa kuwatafuna samaki wadogo. Timu kubwa kama Simba Sports Club kwenda kuchukua mchezaji Singida Black Stars ni jambo la kawaida. Yanga kwenda kuchukua mchezaji Singida Black Stars ni jambo la kawaida. Havihusiani kabisa hivyo vitu na vitu ambavyo labda watu wengine wana yes, matokeo ni matokeo, na Simba na Yanga ubora wao na ukubwa wao ndio unaosababisha waweze kuchukua mchezaji kwenye klabu yoyote ile, kwa sababu kuna kipindi tuliona Simba alichukua wachezaji karibia wanne ndani ya Azam.
Na matokeo ambayo yametokea leo.
Alikuwa ni tawi lake, sio tawi lake, kwa sababu Simba ni kubwa kuliko Azam. Yaani huo ni ukweli ambao unabakia hivyo. Simba ni kubwa kuliko Azam na Simba alifanya vile kutokana na ukubwa wake. Kwa hiyo hata hichi kinachotokea ni maneno tu ambayo watu wameamua kuyaongea.
Ni maneno tu. Sawa. Kwenye ujumbe hapa anasema kwa nini umekimbilia makosa kwanza Rehema, acha nongwa. Yaani nilivyosema tuanze kutazama sasa. Lakini sasa kile tunakwenda kuangalia ni magoli ya kufungwa na magoli ya kufunga. Achana na mambo mengine.
Ule msimu wale atanikumbusha Simba mechi ya mwisho alimaliza na Majimaji, Majimaji ya kina Nduda. Yanga alimaliza na Toto African ya Mwanza. Yes, ule msimu walifungana na Yanga akaenda kuwa bingwa kwa idadi ya magoli.
Idadi ya magoli. Sasa hiki ambacho anauliza kwa nini tunakimbilia kutazama magoli kwanza, sababu tunataka tupate uelewa kwamba itafika wakati klabu yako unayoipenda ikashindwa kupata ubingwa kwa sababu tu ina idadi fulani ya magoli kulinganisha na mwenzake. Kwa hiyo nadhani muwe mnaelewa haya mapovu ni kawaida tu. Golikipa kafanya makosa, karudia na makosa ambayo aliyafanya kwenye mchezo wa Ken Gold. Anatoka kwa sababu ile sio yeye wa kwanza kufungwa goli. Amefungwa jana juzi nani huyu mchezaji wa Mashujaa Patrick Muntari.
Yeah. Mtari, yes.
Naisa alitoka kama Diarra. Kilichotokea ni nini? Diaby akiwa umbali zaidi kuliko ule ambao alikuwepo Selemani Bwenzi.
Yeah.
Akaweka ile ilikuwa ni free kick moja kwa moja chuma kwenye kamba. Kwa hiyo ni vitu ambavyo anatakiwa kama kweli una nia ya ubingwa, unautaka ubingwa, kuna makosa madogo madogo ambayo unatakiwa usiwe nayo, kwa sababu mwisho wa siku tutakuja kuangalia goli ulizofunga na goli ambazo
Umefunga, yes.
umefungwa. Yes. Sawa, ni Sports Venue mpaka baadaye. Leo mimi jamani.
Kabla hujaenda huko, mimi nataka niwakumbushe wapenzi wa soka.
Kuhusiana na ule msimu ambao
No. Sio issue ya msimu hii, ni issue nyingine kuhusu, najua watu wengi wamekuwa wakilalamika kuhusu kikosi au lineup ambayo imepangwa na Singida Black Stars. Ndio niwakumbushe, niwarejeshe mpaka mwaka 2009, msimu wa 2009. Nikisoma title ambayo ilikuwa imeandikwa na gazeti la BBC, website ya BBC inasema Wolves fined pound 25,000 over Old Trafford team selection. Kwa maana ya kwamba Wolves walipigwa fine ya paundi 25,000 kwa kosa la kupanga kikosi dhaifu kwenye mchezo dhidi ya Manchester United. Anasema Wolves walipigwa hiyo fine mara baada ya kufanya mabadiliko ya wachezaji 10 kwenye mchezo dhidi ya Manchester United. Na kabla ya mchezo wa Manchester United walicheza na Tottenham Hotspur, walipata ushindi wa bao 1-0. Lakini mwalimu wa wakati huo wa Wolves, Mick McCarthy, akafanya makosa, alifanya mabadiliko ya wachezaji 10 kwenye kikosi chake na kikosi chake kikaenda kupoteza kwa idadi ya mabao 3-0. Na hapa ndipo ambapo nataka nizungumze kuhusu issue ya David Ouma pamoja na vijana wake. Na hili pia sio jambo ambalo inatakiwa kuchekewa, ni jambo ambalo pia inatakiwa TFF, bodi ya ligi, pia waweze kulikemea. Kwa maana kwamba kila mtu anajua ubora wa Singida Black Stars ambao wako nao, na kila mtu anajua kwamba wana wachezaji bora. Na unapokwenda kucheza dhidi ya Young Africans, maana yake ni mchezo ambao tunataraji kwamba utakuwa ni mchezo mgumu. Tunahitaji pia na yeye pia wachezaji wake wa kikosi cha kwanza ambao wamekuwa chanzo cha matokeo bora ya Singida Black Stars wawepo kwenye huo mchezo. Kama unakumbuka, kabla ya huu mchezo Singida Black Stars alicheza dhidi ya JKT Tanzania ambapo alipata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya JKT Tanzania. Kutoka kwenye kile kikosi ambacho kilicheza dhidi ya JKT Tanzania, Singida Black Stars wamefanya mabadiliko 8 kwenye ule mchezo, kuanzia kwa goalkeeper. Nadhani walioanza kwenye mchezo dhidi ya JKT Tanzania ambao leo walianza, nadhani kuna yule beki wa kati Asinki alianza pia kwenye kikosi Asinki, Kwenye idara ya midfield nadhani Morris Chuku pia alikuwepo kwenye kikosi. Kwa hiyo hao ni baadhi ya watu.
Nashon alikuwepo mechi ya JKT.
Kevin Nashon pia nadhani hao ni wachezaji watatu ambao walianza. Kwa hiyo FA ya Uingereza,
Na naniliu Serge Poku alianza mechi ya JKT.
Serge Poku. Kwa hiyo ukiangalia hao ni wachezaji watatu ambao walianza kutoka kwenye mechi ambayo walipata ushindi wa mabao wa bao 1-0 dhidi ya JKT Tanzania. Mwalimu amekwenda kufanya mabadiliko ya wachezaji 8 kwenye hicho kikosi. Na ukiangalia wachezaji ambao wameanza ni wachezaji ambao hawajawahi cheza pamoja kwenye eneo la ulinzi, walikuwa wachezaji ambao hawajawahi kucheza pamoja. Nazungumza kina Frank Mkumbo, nazungumza kina Asinki pamoja na Gadiel Michael, hawajawahi cheza pamoja kwa muda mrefu kwenye kikosi. Kwenye idara ya midfield pia kulikuwa pia kuna mabadiliko, Harid Gego na Kevin Nashon ni muda mrefu hatujaona wakicheza pamoja. Ile eneo amekuwa akicheza Mohamed Damaro pamoja na Harid Habib, au kwenye ile eneo akicheza Mohamed Damaro, juu yake anacheza Morris Chuku mara baada ya kurejea kwenye kikosi pamoja na Marouf Tchakei. Kwenye idara ya ushambuliaji katika siku za hivi karibuni amekuwa akicheza sana Jonathan Sowah. Kwa hiyo binafsi nilikuwa nategemea mara baada ya mchezo wa leo TFF na bodi ya ligi wanatakiwa kwenda kuwapiga fine kikosi cha Singida Black Stars kwa kuchezesha kikosi dhaifu kwenye game dhidi ya Young Africans kama ambavyo Wolves walifanyiwa na FA ya Uingereza.
Kwa sababu gani?
Kwa nini walifanya hivi?
Ngoja kwanza Ali, ngoja.